Halo, habari zenu, karibuni katika kipindi changu cha mapishi. Leo nataka kuwaonyesha jinsi ya kuandaa ama kupika kuku wasiokuwa na mifupa ama filet. Kwanza kabisa tutaweka kuku wetu kwenye chuma na mafuta kidogo kama haya mafuta mnavyoona, nishaweka kwenye chuma. Tutaweka kuku wetu, tutaweka vitunguu swaumu, tutaweka na ndimu, alafu tutaweka tangawizi fresh na tangawizi ya unga hii hapa. Tutakaanga kuku mpaka maji yatakapoisha, na kisha tutakaanga pembeni rosti. Hapa kuna vitunguu vyetu, vitunguu maji, na hapa vitunguu swaumu tutaweka tena kidogo, alafu tutaweka nyanya fresh, alafu tutaweka nyanya ya box ambayo ni nyanya ambayo imesagwa. Hii nyanya unaweza kupata supermarket. Na kisha tutaweka pilipili hoho, alafu tutaweka pilipili hoho ya unga hii. Alafu hapa kuna binzari na hapa kuna koriando, kwa Kiswahili nasema giligilani. Alafu kuna garam masala taweka, na ukipenda unaweza kuweka pia tangawizi ya unga hii hapa. Na hiki ni kiungo cha kuku, hii inaitwa bouillon. Hii ni ina ladha ya kuku. Kwa hiyo sasa taona jinsi itakavyoanza kukaanga kuku. Na sasa tunaanza kukaanga kuku wetu sasa. Hivyo nimeweka vitunguu swaumu na sasa naweka tangawizi. Alafu naweka ndimu. Changanya tangawizi na vitunguu swaumu vichanganyike. Kwa hiyo utaikaanga, utaiacha ikaangike mpaka haya maji ya kuoshea kuku. Usiweke maji mengine. Kuku wako unamuosha tu na kuweka kwenye chuma, usiweke maji. Yale maji yenyewe yanajitoa kwenye kuku. Kwa hiyo unaacha mpaka maji yanakauka, ndio unaanza kuweka sasa unga mchuzi. Sasa na hapa pembeni naanza kukaanga rosti letu. Naweka sufuria hapa, naweka mafuta na kisha naweka vitunguu maji namna hii. Sasa vitunguu vyetu vimeshakuwa tayari na tunaweka sasa vitunguu swaumu.
Vitunguu vyetu saumu vimeshaiva sasa, vimegeuka kidogo rangi, vimekuwa na venyewe vya brown. Naweka nyanya fresh. Alafu naweka nyanya ya boksi ambayo nyanya ya maji kuongezea uzito wa mchuzi. Nimeweka kama nusu boksi tu hivi nyanya ya maji, lakini ukiona kama haitoshi unaongeza. Kwa hiyo tunafunika na acha nyanya zetu ziive kidogo. Kuku wetu sasa unaanza kukaangika kama mnavyoona, maji yote yameshakauka yale, kukaangika na unaanza kubadilika rangi ya brown. Nakumbuka sijaweka maji, nimewaosha tu, nikaweka tangawizi na kitunguu saumu na ndimu na mafuta na chumvi. Hapa tayari kwa kuweka rosti letu ambayo nakaanga nyanya pembeni pale. Sasa nyanya yetu imeanza kuiva, naweka viungo, naweka garam masala kijiko kimoja kama hivi. Naweka binzari na kijiko kimoja. Naweka pipi hoho ya unga, naweka koriando ama giligilani kijiko, kisha naweka tangawizi ya unga. Safi, nakoroga. Naweka kile kiungo chetu chenye ladha ya kuku. Kisha naacha mpaka nyanya yetu ianze kutoa, iive vizuri, ianze kutoa mafuta juu. Kisha naweka kwenye kuku. Sasa nyanya yetu imeshaiva pamoja na viungo nilivyoweka. Sasa ni muda wa kuweka ndani ya kuku. Na kuku wetu ndio hao hapa. Sasa naweka kuku kama hivi. Kirosti hilo. Alafu naweka sasa pilipili hoho hizi. Alafu taweka maji kidogo ili iweze kuchanganyika vizuri na kuiva vizuri. Kuku inatakiwa ichemke kidogo kwa sababu ishaiva, haitaki kupikwa sana. Namna hiyo.
Sasa naweka chumvi. Nilipokaanga kuku niliweka chumvi, lakini sasa nimeonja imekuwa kidogo, kwa hiyo naweka chumvi tena nyingine. Huu mchuzi unaweza kulia, yani kuku yetu unaweza kula na wali, unaweza kula na chapati, unaweza kula na maandazi. Chumvi imekolea. Sasa tuache kidogo chemke na mchuzi wetu utakuwa tayari. Sasa wapendwa, mchuzi wetu uko tayari kwa kuliwa. Leo huu mchuzi mimi talia na wali. Mchuzi ndio uko tayari. Sasa napakua hapa. Leo nakula na wali kuku, cheki roast hilo. Namna hiyo. Naweka pilipili hoho hapo. Cheki mchuzi ulivyokuwa mzuri. So mchuzi wetu wa kuku pamoja na wali. Pembeni pale kuna saladi, na hapa pembeni nakunywa na juisi na pilipili yangu hapa kidogo, mambo yanakuwa swafi. Kwa hiyo natumaini mtakuwa mmeenjoy pishi langu la leo la kuku wasiokuwa na mifupa au filet. Asanteni kwa kuangalia na karibuni katika kipindi kingine cha mapishi. Bye.